Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataifuata sunna za mtume na kuigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa miongoni mwao. Darsa letu la kusoma hadithi kuhusu mlango wa saumu kwa kila siku, tutasoma leo hadithi ya Sahal ibn Saadi As-Sa'idi ambayo inaeleza umuhimu wa kukupia kufuturu baada tu ya jua kuzama. Umuhimu wa kukupia kufuturu baada tu ya jua kuzama. Tusingoje mpaka giza la usiku litande, lakini baada ya jua kuzama watu waharakishe kupata futari. An Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-suhur. Hadithi hii kutoka kwa sahaba anaitwa kwa jina la Sahal mwana wa Saad As-Sa'idi, Allah amridhie, anatuthibitishia kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema watu hawatoacha kuwa kwenye kheri wakati wote bado wanapupia kufuturu na wanachelewesha kutumia dawa. Watu wataendelea kuwa kwenye kheri wakati wote watapupia kufuturu mapema na watachelewesha kutumia dawa. Hii hadithi inakuja kuonyesha umuhimu na fadhila za mwenye kusaumu kupupia kupata chochote magharibi kabla hajasali salatul maghrib, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallama ameitumia neno ajalu, na ajalu ni kuharakisha. Baada ya jua kuzama wakaharakisha kupata futari kwa kula chochote kile ambacho kitaanza au watafungua kwacho mdomo kwa siku yao hiyo ambayo wameshinda wakijizuia. Na hii ni nidhamu na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufata amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza sheria yake. Kwa hivyo alijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa kujiziwia kwa yule ameshinda na saumu ni jua kuzama. Haitakiwi baada ya jua kuzama uendeleze tena kujiziwia kula au kunywa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimu siyama ila al-layl. Usiku wenu kuleni na mnywe, endeleeni kula na kunywa hata pale au mpaka pale inapobainika giza la mwanzo wa mchana linaanza yani giza la usiku linaondoka kwa kuja mstari mweupe ambao ndio mwanzo wa alfajiri, ambao ndio mwanga wa mchana unaanza. Ndio alkhaytu alabyad ni alfajiri inapochomoza, min alkhayti alaswad, kutoka kwenye giza la usiku ambalo Mlikuwa mmeruhusiwa kula, sasa linapochomoza alfajiri nyie mnasimamisha kula. Thumma atimu siyama ila laili, kisha hapo mwanzishe kujizuia kula na kunywa, ambayo ndiyo saumu. Endeleeni hadi usiku utapoingia. Na usiku kuingia ni mchana kumalizika, ni mchana kumalizika. Na mchana unamalizika au unakwisha bighurubi shamsi, kwa jua kuzama, kama itavyokuja kubainisha hadithi yenye iko mbele, inaonyesha ni lini usiku unaanza, ni lini usiku unaanza. Yani usiku unaanza baada ya jua kuzama. Ule ambaye amesema ila lail, mpaka usiku aliotaja Mwenyezi Mungu ni mwanzo wake, kwa sababu mwanzo wa kitu ni dalili ya kitu. Usiku utapoanza, maana yake hata kama haujatanda, tuko mwanzo wa usiku. Kwa hivyo tumeanza usiku. Kama jinsi mchana tumeuanza, bado kuna usiku ambao ni alfajiri, kuna mwanga bado haujachangamka, lakini Mwenyezi Mungu akaita ni mchana kwa sababu alfajiri imeanza. Kwa hivyo mchana unaanza alfajiri ya hakika inapochomoza, na mchana unakwisha jua linapozama. Kwa maana kwamba mtu akisema, anamwambia mwenzake, wallahi mimi leo sintokusemeza mpaka kesho. Amekuapia mathalan asubuhi, kukuapia kama hakusemezi mpaka kesho, bimaana ameahidi kwamba kutwa nzima au mchana wote yeye hatakusemeza mpaka iingie siku ya kesho. Jua likizama, akija akakusemeza hatoi kafara, kwa sababu si kesho imeanza na tarehe imebadilika. Kiislamu siku inaanza baada ya jua kuzama, tunaingia kwenye siku ya kufata, kwa sababu usiku ndio unatangulia na mchana ndio unafata. Kama sasa Mwenyezi Mungu, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumejalia usiku na mchana ni alama mbili. Akaanzisha usiku kisha akafatisha mchana, kwamba siku ya Muislamu inaanzwa na usiku kisha inamaliza na mchana wa kesho. Kama vile leo tumeanza tarehe 20 na ngapi? 26 ya Ramadhani. Hivi tuko tarehe 26 ya Ramadhani. Kwa tarehe 26 ya Ramadhani. Kwa hivyo inapofika tarehe ile siku ya Eid, kama kuna kile ulichotaka kukitenda cha kheri ndani ya Ramadhani, ikatangazwa jioni ile kwamba mwezi umeonekana, ukitenda lile jambo umelitenda nje ya Ramadhani, kwa sababu japo tungali kwenye usiku ambao mchana tumeshinda na saumu, tayari usiku ule unakuwa ni usiku wa Shawwal, kwa ni usiku wa kesho. Hivyo ndivyo tarehe za Kiislamu zipo, wala sio kwamba usiku mpaka ifike saa 6 ya usiku kama wanavyotufunza hawa watu wa magharibi ndio tunasema siku imebadilika. La, siku inabadilika katika Uislamu kwa jua kuzama. Kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wataendelea kuwa kwenye kheri wakati wote bado wanapupia kufuturu mapema na bado wanachelewesha kutumia daku zao. Kwa hivyo hadithi hii inakuja kuhimiza watu kula chakula mapema au kinywaji chochote mapema au kile chochote kilichopatikana wakati jua limezama. Istihbabu taajili alfitr idha tahaqqaqa ghurubu shamsi biru'ya au khabari thiqa, bimaana tuharakishe kufuturu pande tupindi tutapohakikisha kwamba jua limezama, imma kwa kuona kwamba limezama au kwa kupewa habari na mkweli, mtu mkweli akasema jua limezama, basi hapo anza kula. Faida ya pili, anna ta'jila alfitri dalilun ala baqa'i alkhairi inda man ajjalahu wa zawali alkhairi amman ajjalahu. Watu kuwa na tabia ya kufuturu mapema, wallahi ni dalili ya kheri ikiwa mtakuwa ndio kila siku mnapopia hilo jambo. Ni jambo la kawaida, Lakini kuna Muislamu mwingine anaswaumu, anakaa mpaka saa 2 ya usiku hajafungua kitu. Mimi naweza sihisi uchovu. La, masuala sio kuhisi uchovu au kuhisi njaa. Masala ni kupatia sunna. Masala ni kupatia sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ikiwa hata hukupata chakula, tumia maji ili upate ujira wa wewe kula mapema haraka kuliko kuchelewesha mpaka utapokuja nyumbani ule chakula kimeandaliwa. Makusudio ni kufungua mdomo wako kwa chochote kile ambacho kitakuwa kimepatikana wakati jua limezama. Hii ndio sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ujira unaupata kwa kuwa umetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni alama ya kwamba umma uko kwenye kheri. Kheri kwa nini Waislamu? Ni mulazamati sunna. Kheri kwa kuwa tumelazimika kubaki na sunna. Waislamu, kubaki na sunna ni kheri, na kupuuza sunna ni kuiondoa kheri baina yetu. Tukiwa na tabia ya kuchelewesha kula futari mapema kwa madai kwamba bado kuna mwanga, bado mwanga upo, tusubiri giza, basi we tumeenda kwenye shari. Kwa nini? Liannana khalafna sunna, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah anasema watahadhari wale wanayekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije kupatwa na fitna duniani au wakapatwa na adhabu iumizayo siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni katika faida za kujilazimisha sunna ya kufuturu mapema. Umma unakuwa uko kwenye kheri kwa kudumu na sunna hiyo. Jambo la tatu au faida ya tatu, alkhabaru almusharu ilayhi fil hadith, ndio ile nimeshaashiria. Hilo limeashiriwa kwenye hadithi kwamba watu wanaendelea kuwa kwenye kheri ni kwa sababu huwa tibau sunna, ni kwa kuwa wametekeleza nini? Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ma annahu min mahbubati nufus, kwa kuwa sunna ni katika vitu ambavyo nafsi za waumini zinavipenda mno. Faida ya nne, alhadithu min mu'jizati nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni katika mafunzo yanaonyesha muujiza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba fa inna ta'khira al-iftara amalun amila bihi shia. Allahu akbar! Ona muujiza wa mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema watu wataendelea kuwa kwenye kheri kila siku watapofuturu mapema. Haya maneno mtume amesema huko. Baadaye walitokea watu ambao hawakuwepo wakati wa mtume, hilo kundi alikuwa likazua bidaa ya kufuturu usiku, jua giza limekwisha tanda. Sehemu kuna misikiti ya Shia mnaona wanaadhini saa 10 karibu saa 1 ya usiku, saa 1:30, giza limesha tanda. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba ni watu wa shari. Mtume alitanaba, alisema huko, maadama watu wataacha futari mapema, basi watakuwa ni watu wa shari. Na kweli imegundulika leo kwamba mashia wanafuturu usiku, watu wa shari. Huu ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule Mtume anasema maneno haya, mashia hawapo, hawapo kabisa. Kwa hiyo angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallama uje kubainika, waje kutokea watu na ile sera yao ya kufuturu, masaa yamekwisha pita, giza limekwisha tanda. Na Mtume alisema watapoacha watu sunna ya kufuturu mapema, basi hao ni watu wa shari, wataikosa kheri. Na kweli kuja kukuta wanaofanya hivyo ni Rawafid, ni Mashia ambao hum ahlu shar, ndio watu wa shari wa umma wa Kiislamu ala mari tarikh. Katika historia nzima ya Kiislamu hakuna kundi lilidhuru Uislamu Na lilifanyia vitimbi Uislamu kama Mashia. Kwa hivyo hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili inatubainishia usiku unaanza lini, mata yabtadiu llail, usiku unaanza wakati gani? Hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha aqbala al-laylu min hahuna wa aqbala an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im, faqad aftara as-sa'im. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yanaonyesha lini usiku unaanza. Anasema idha aqbala al-lailu min hahuna. Alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina, alafu anaashiria kwenye jua linachomoza na kwenye linaelekea kuzama. Akawaambia maswahaba, utapoanza kuchomoza usiku kutokea huku, anaonyesha mashariki. Utapoanza usiku kuchomoza kutokea huku, bimaana kule kwenye jua lilichomozea asubuhi, ndiko usiku pia unaanza kuchomozea, giza linaanza kule mashariki. Wa aqbala an-naharu min hahuna, na mchana ukahamia huku kwenye jua linazama, ndio weupe unaendelea kuwa. Bimaana ukisimama unatazama kwenye jua linazama ni peupe, huku kwenye limetoka mashariki panaanza kuwa giza. Sawa? Kwa hiyo haya ndio mafunzo ya Mtume, idha aqbala al-lailu min hahuna, ukiona usiku umechomoza ukutokea hapa upande wa mashariki ambapo ndipo jua lilichomoza asubuhi. Wa aqbala an-naharu min hahuna, na mchana ukaelekea upande huyu, kwa huku jua linachomoza huku, si huku jua linachomoza huku. Kwa hivyo idha aqbala al-lailu min hahuna, ukiona usiku unaanza kuchomoza huku mashariki. Wa aqbala an-naharu min hahuna, na mchana ukahamia upande huyu, bimaana mwanga ule mwanga wa weupe ukahamia sehemu ya magharibi pale ambapo jua linazamia. Katika riwaya nyingine ya hadithi, wa gharabati shamsu, jua likazama tu, faqad aftara as-saimu, basi aliofunga muda wake umefika wa kufuturu. Aliyefunga muda wake umefika wa kufuturu. Kwa hivyo yani muda ambao unaanza usiku aliyousema Mwenyezi Mungu, thumma atimu siyama ila laili, ni jua kuzama. Na tusidanganyike na ule weupe ambao tutauona sehemu jua limezama, kwa sababu bado patakuwa ni peupe, kwa sababu kule ambapo jua limechomoza asubuhi pamekuwa na nini? Na jizajiza, kwa sababu usiku umeanza. Ndivyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii hadithi inakuja pia kuelekeza muda gani usiku unaanza, ni wakati jua limezama na mwanga umehamia magharibi na giza limeanza kutanda upande wa mashariki. Istihbabu taajili alfitri idha tahaqqaqa ghurubu shams, inapendeza kufuturu mapema tukihakikisha kwamba jua limezama. Faida ya pili, annahu la budda min wujudi iqbali al-layli alladhi yuqarinuhu idbaru an-nahari liliftar, ni lazima tuone mwanzo wa giza au mwanzo wa giza kwenye mawingu, sio giza ile ambayo ni weusi, yaani mawingu kuanza kufifia, ule mwanga upotee upande wa mashariki, ambapo ndio dalili kwamba tayari mwanga wote wa jua unaelekea kuzama. Tukihakikisha jua limezama, kursi ya jua imezama tu, tayari muda wa kufuturu umefika. Qauluhu faqad aftara as-saim, neno lake Mtume, mwenye kuswaumu amekwisha futuru, manake muda wake umetimia. Imma annahu aftara hukman bidukhuli al-iftar walau lam yatanawal muftira, wa yakunu al-hathu ala ta'jili al-fitr fi ba'd al-ahadith ma'nahu al-hathu ala fi'li al-iftar hissan liyuwafiqa al-ma'na ash-shar'i. Ina maana mbili hiyo neno, kwamba atakuwa mwenye kusaumu kisha futuru, bimaana amefuturu kihukumu, hata kama hajala kitu, kwa sababu lintihai zamani siyam, kwa kuwa muda wa kufunga umeisha, muda wa kufunga umeisha. Kwa hivyo ni kama jinsi mtu ikiingia Shawwal akaamka na saumu, hana saumu ya Ramadhani kwa sababu muda wa saumu ya Ramadhani umeisha. Na yeye hapa Mtume anasema jua likizama tu, faqad aftara as-saim, tayari mwenye kufunga amekwisha futuru. Akatumia neno qad ambayo imeingia kwenye kitendo cha mudhari, kitendo cha madhi, kwamba muda wa kufunga tayari umekwisha na yeye amekwisha futuru. Maana yake hii inaonyesha kwamba hata ukiendelea ile nia, niko na saumu, kawaida ukiwa na nia ya saumu, mchana wa saumu, kila dakika unailipiwa thawabu kwa kuwa uko ndani ya ibada ya saumu. Zinamiminika thawabu, zinamiminika thawabu kwa sababu umeanza ibada ya saumu kuanzia alfajiri. Ukianza, yani inaanza kuhesabu kama vile vile unaona yani adadi ya umeme ukianza kutumika inaanza kuhesabu kadiri uko unatumika, na ndivyo thawabu zinaanza kumiminika kwa mtu mwenye anasaumu mchana mzima, anajaza tu, thawabu zinamiminika. Jua likizama tu inasimama, hakuna tena thawabu zinaandikwa kwa sababu muda wa saumu umekwisha. Ndio maana yake faqad aftara as-saim, bimaana mwenye kufunga tayari amefuturu, sawa amekula au hakula, kisheria muda wa siyam umekwisha, ataandikiwa thawabu ya mengine, lakini ile ibada kama saum muda wake umekwisha kwa sababu jua limekwisha zama. Hiyo ni maana ya kwanza. Tayib, ikiwa ndio maana hiyo, hadithi zilizohimiza kupupia kufuturu zitakuwa na maana gani sasa, ikiwa yeye atakuwa na hukumu ya kufuturu hata kama hajala kitu? Wakasema zile hadithi zinakuwa ni katika kumuhimiza yule Muislamu awe ameandaa kitu chochote atachokitumia muda ule ukitimia, ili awe amekusanya futari ya hakika na futari ya kisheria ambayo ni muda kutimia. Na ndio maana ukawa ni muda wa kukubaliwa dua, kwa sababu anatekeleza ibada yake kwa kufuturu na muda wa saumu unakuwa umefanya nini? Umekwisha. Na hii hadithi ya Mtume anasema liswaimi farhatani, mwenye kufunga Allah amempa furaha ngapi? Mbili. Idha aftara fariha bifitrihi, anapofuturu hufurahia kuwa kwake amekula kitu. Na ndio maana kwenye hadithi nyingine lisaimi da'watun inda fitrihi la turad, mwenye kuswaumu wakati wa kufuturu kwake amezawadiwa dua, akiomba hairejei. Akiomba dua hiyo hairejei. Ndugu zangu Waislamu, unakula tende na unamuomba Mwenyezi Mungu maghfira, unamuomba Mwenyezi Mungu kile unachohitaji kumuomba. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, an yakuna dakhala fi waqti al-iftar, maana yake faqad aftara saim, bimaana ameingia wakati wa kufuturu mwenye kufunga. Kama kisi Waarabu akisema Anjada liman dakhala Najda, anjada rajula, yani mtu ameingia katika mji wa Najd, anasema anjada, ameingia Najd. Sawa. Wa atahama liman dakhala Tihama, ameingia katika ardhi ya Tihama, sema atahama rajul. Kwa hivyo wayakunu alhathu ala ta'jili alfitri ala babihi wa hadha aula, na inakuwa zile hadithi za kuhimiza kufuturu ndo ziko mahala pake, kwamba mtu afungue kinywa chake wakati umefika, na ndio maana sahihi, ndio maana sahihi kwamba atafungua kwa kuwa amekula kitu. Kama hajala kitu, zile thawabu za kufungua amezikosa, na hatimaye anaweza akaingia katika watu gani? Watu gani? Watu wa shari ambao ni Mashia. Ataingia katika watu wa shari ambao Mtume anasema la yazalu nnasu bikhairi ma ajalu lfitra, watu wataendelea kubaki na kheri wakati wote wanapupia kula futari mapema. Sasa wewe ada yako unachelewa, na muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuja kubainisha watu wanayechelewesha kula futari mpaka giza iingie ni watu gani? Arrawafid, Mashia. Kwa hiyo unakuwa na wewe mtu wa shari kama wao. Allah tulinde na atukinge kuwa katika watu kama hao. Tayib, maana kwa hivyo kuna hadithi nyingine ambayo inafata ni hadithi ya kukatazwa kuunganisha swaumu baada ya swaumu, inaitwa alwiswal. Alwiswal, babu afdali siyami wa ghairi. Alwiswal ni mtu anaendeleza swaumu, wakati wa kufuturu unafika, unaendeleza mpaka na kesho tena unaendeleza kufunga. Na katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwakataza maswahaba kutofanya kitu kama hicho, kwa sababu kinadhoofisha afya na kinadhoofisha mwili kwa watu kuunganisha kutofunga wakaendelea na saumu yao moja kwa moja. Lakini unaona muda unarepa, labda italeta masala mengi, na tusimame na hizi hadithi mbili ambazo tumesoma. Mlango wa wiswal tuuache kwa darasa la kesho inshallah. Ndio.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Naam, Sheikh, nilikuwa na swali litakuwa nje ya mada, sawa na wasia uliotuhusia jana kwamba ibada kama ibada katika sheria ya Uislamu ni ibada iliyowekwa.
Naam.
Kuna swala ambayo tunasikia mashehe baadhi wanahimiza waumini, tulitaka utupe angalau faida kunako isala aswalatu tasbih. Ni sala ambayo je, ilikuwa na asili au ilikuja katika baada ya mtume ambao ndio maswahaba? Ili itakuwa ni swala la kwanza. Swala la pili, tulisikia kwamba katika mipango ambayo shirika la Kiislamu nchini Burundi ambayo ni Komibo iko na mipango mingi sana kwenye jamii, na mpango ambao uko kwa sasa ulikuwa umesema kwamba ni nahnu awalan, na huu ni mpango ambao utakuwa ni kunako wasomi. Na sisi tunavuta picha kunako maisha huko nyuma kidogo, kulikuwa Taratibu kunako mashehe wetu pale Burundi kuwanasihi vijana ambao ilikuwa ni haya makundi ya Collectif des Élèves Musulmans. Je, na hili ndo jambo ambalo tunaona mufti sana na anahimiza kuwajenga vijana ambao watakaokuja baadaye hiki kizazi. Je, huyu mpango na wenyewe upo kunako hili jambo?
Naam. Salatu tasbih kwa kweli ni sala ukitizama na ukafuatilia utaratibu inayoswaliwa ni utaratibu mpya kidogo ambao sio kama tulivyozoea kuswali. Swala iko na tasbihi 15 kila rakaa, kisha unasali rakaa 4 na tasbihi 60 kila rakaa, tasbihi 15 ni tasbihi 300. Yaani ukisimama suratul Fatiha tasbihi 15, ukirukuu 15, sami Allahu liman hamida 15, so ukisujudu, yani ala kulli hal. Hadithi ambayo ilipokelewa kuhusu kueleza hiyo swala ni hadithi fard, na hadithi imepokelewa kwa njia ya upweke, na swala kama hiyo ambazo ni katika matendo ya thawabu na ujira mwingi kiasi ambacho ingelitembea na ikazagaa walivyokuwa masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Ahara nnasu bil khair, ni watu walipupia kheri sana, walikuwa mpaka nje wanapeleleza, wanauliza wasikie mlango wote wa kheri waingie kufanya. Sasa kuthibiti kwamba au kugundulika kwamba hilo linaweza kuwa lilipokelewa alafu likabaki halieleweki katika mkusanyiko wa maswahaba, ila mpokezi umoja tu ndio aje kulidhihirisha, kuna nadhara katika hilo jambo. Kwa hivyo wanavyoni wa Kiislamu kuna wale na ndio wengi walienda kuonesha kwamba hadithi ya salatu tasbih ni hadithi haiko sawa, ni hadithi iko shadh, kwa sababu inakuja kueleza mfumo wa swala tofauti na kilichozoeleka katika swala za Waislamu, na hivyo maadamu ni hiyo ina hiyo kasoro, ni aina ya hadithi zisizotegemewa dhaifu, hiyo ende pembeni, isitazamwe hata hiyo salatu haikuthibiti kwa sababu dalili yake haina nguvu ya kutegemewa. Baina wengine wanasema hapana, maadamu ni kitu cha kheri kimetajwa kuthibitisha kheri, kwa hivyo ni katika fadhaili al-a'mal, katika matendo mazuri, kiachwe. Wale wenye watataka kukifanya kwa kujikusanyia ujira wafanye kwa pupa ya kutafuta thawabu na ujira. Wakaenda kusema kwamba waiache, lakini wengi wa kabisa wanasema hiyo hadithi haikuthibiti, wallahu a'lam. Naam.
Hapo hapo kunako taarifa kwamba iswaliwe, yani kuna wale ambao wanasema kwamba angalau Muislamu aiswali kunako uhai wake angalau mmoja.
Ndio nakwambia sasa, si tunachukua kwanza msingi kuthibiti kwake iko na mashaka, na wengi katika wanavyoni wanasema hiyo hadithi haikuthibiti aslan, kwa sababu hadithi ina matatizo. Kwanza inaleta mafunzo ambayo ni gharibu, ni mapya, yanayekuja kupingana na mafunzo yenye nguvu zaidi ya hayo, ambayo ingelikuwa ina usahihi kweli ingenukuliwa na idadi isiyokuwa na mashaka, kwa sababu maswahaba walikuwa ni wenye pupa ya kheri zaidi, na jambo hilo wangelisikia, wangeliambizana likazagaa. Sasa kupokelewa kwake na kutozagaa na mpokezi wake akawa ni mtu mmoja, ni dalili ya kwamba hili jambo halikuwepo. Ndio maana yake. Na wale waliyesema tu tuliache ni ile kusema kwamba hadithi dhaifu wakati mwingine zinatumiwa kwenye nini? Kwenye fadhailul a'mal, kwenye matendo mazuri mazuri. Kwa hivyo mwenye anataka afanye, lakini sahihi haikuthibiti. Wallahu a'lam. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu nilikuwa nazungumzia kuhusu Mashia.